Labda mnaamini suala hili linaweza kumalizika kwa mazungumzo ya pande tatu, nazungumzia Azam, ninyi wenyewe Yanga pamoja na JKU, bila kufika kwenye kamati ya rufaa na nidhamu?
JKU wala sio sehemu ya hii mazungumzo ya hii kitu. JKU hata hataki kuhusika kwa mazungumzo. Sisi tunachotaka mchezaji wetu na tunataka sheria, yaani tunachotaka sheria ifuate mkondo. Kama mtu kasaini mchezaji wa watu wengine, nini kinatokea? Lakini tuko tayari kwa mazungumzo, kwa sababu mpira hatugombani kutaka kuuana, hapana. Ni kuwekana sawa tu kwamba bwana, hapa mlipotoka hapa ilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo tunaweza kujua tufanye nini. Kama sasa watakuwa wanaendelea kutaka huduma yake tuwauzie, tuko tayari kwenye mazungumzo ya kuwauzia. Kama watashindwa atarudi mchezaji wetu, tuko tayari kumpokea mchezaji wetu. Kimsingi ni kwamba sisi tunataka haki yetu kama mchezaji wetu ambao sisi tumewekeza kwake na tuna mkataba naye rasmi.
Labda hauoni kama suala hili linaweza kuathiri uhusiano wa Azam FC na Yanga katika masuala ya kiushirikiano ndani ya ligi?
Sasa yani sio inaweza kuathiri hapa tunachofanya ni kutaka kuboresha mahusiano, kwa maana kwamba sasa inawezekana wao walidanganywa, hawakuambiwa ukweli kwamba ana mkataba, unafahamu? So sio swala la kutengeneza mahusiano mabaya. Panapotokea maslahi na kuna mgongano, lazima mkae sawa na kuweka sawa mambo. Hamna namna nyingine yoyote, na ni kupitia mamlaka za mpira ambao kwa kwetu TFF.
Na labda nini msimamo wa Azam FC kuhusu mustakabali wa mchezaji Abubakar Nizar?
Sisi msimamo wetu tunataka haki itendeke.
Okay.
Kwa hiyo aidha tumpate mchezaji wetu, au kama mchezaji anataka kucheza zaidi Yanga, basi Yanga watulipe sisi pesa tunataka kutokana na gharama tulizotumia kumfikisha hapo alipo.
Okay. Na labda kulikuwa na mazungumzo ya awali yoyote ambayo mmeshawahi kufanya kati ya mchezaji na Azam FC wakati yupo JKU?
Tunazungumza naye nini sisi mchezaji wetu? Yani hatuna mazungumzo mengine ambayo tunaweza kuzungumza, lakini baada ya kombe la Mapinduzi, nini, kombe la Muungano ambalo JKU walifika hadi fainali na walitutoa sisi.
Ndio.
Baada ya yale mashindano alirudi Azam Complex. Akarudi akakaa kama wiki moja mbili hivi, kwa sababu tuliandaa mashindano fulani ya scouting, yani ilikuwa scouting tournament. Yalikuwa mashindano ambayo yanahusisha timu mbalimbali ambazo sisi tunazo na tuna mkataba nazo, kwa mfano vile vituo vya mikoani na nini, na tuliita scouts, tuliita wasaka vipaji kutoka timu mbalimbali Ulaya wakaje kuangalia.
Ndio.
Na kwa hiyo tukamuita aje ashuhudie na aje ashiriki yale mashindano. Kama naye atabahatika kupata timu ya Ulaya, aweze kwenda kuangalia nafasi, kujaribu bahati yake nyingine kule. Wale mabwana wakaja wakafanya hivyo, mpaka huyo naye akaja akashiriki yale mashindano na bwana wakaondoka. Bado hawajatoa matokeo, yeye amesha saini sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tunachotaka hichi kitu cha kwanza, inawezekana wale mabwana wakaja wakawa wamemchagua.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa fursa nyingine kwake, na sisi hatuna kinyongo na hilo, lakini mwisho wa siku lazima itambulike kwamba huyu mchezaji ni wa kwetu.
Okay.
Hauwezi ukafika sehemu tu ukakuta, yaani huwezi kwenda sehemu ukakuta nyumba tu iko pale alafu ukaingia ukalala, haujui nyumba na nani, alafu kadhani imejenga yenyewe. Haiwezekani, lazima itakuwa.